مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
Ramadhani ina shaairi zake. Miongoni mwa shaira za Ramadhani ni ihyaul Qur'ani qira'atan wa tafsiran wa hifdha. Isomwe sana, ifasiriwe sana na ihifadhiwe sana. Hiyo ndiyo shaira ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah walipe wote waliokuwa ni msaada juu ya kufanikisha hili. Lan tablugha almajda hatta talaqa sabra. Mshairi anasema lan tablugha almajda hatta talaqa sabra. Imeanza beti yake kwa kusema la tahsabanna almajda tamran anta akiluhu lan tablugha almajda hatta talaqa sabra. Usije ukadhani wewe kwamba utukufu ni tende, wapewa unakula. Apita mtu bwana, koko ya tende hii unachukua unakula, basi ndo kama utukufu ndo hivyo hivyo. Yani unadhani hivyo kwamba utapata ushehe kwa hali kama hiyo, utapata uheshimiwa kwa sura kama hiyo, utapata uchamungu kwa sura kama hiyo, utaingizwa peponi kwa sura kama hiyo. Anasema mshairi lan tablugha almajda, hauwezi, hautofikia utukufu hatta talaaka sabra, paka urambe subra, uonje subra, upambane. Jambo tukufu lolote linahitaji kifahu, kupambana, linahitaji tadhia, kujitoa muhanga. Uache watu wamelala, wewe umeamka. Uache watu wanauza, wewe unawaacha kwa muda fulani, ili kuweza kuyatekeleza na kuitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo dini na huo ndio msimamo wa kila aliyefanikiwa, ima kimaisha ama kiakhera. Hata yule anayefanya maasi ana juhudi kwa upande wake, hata yule anayetafuta uchumi ana juhudi kwa upande wake, kwa sababu ataacha baadhi ya mambo. Kuna watu wanaacha ibada kwa sababu ya hayo, na Allah atakupa kwa kadiri wewe ulichomtaka na ulichomuomba. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad, ambaye yeye ndiyo dira yetu, ndiyo mwangaza wetu. Kana yaqra'u al-Qur'ana fi hadha ash-shahr wa kana yudarisuhu Jibrilu. Alikuwa akija Jibrili special kwa ajili ya kumsomesha Mtume Muhammad na kumdarasisha. Na alikuwa katika mwezi huu Mtume kana ajwada nnas, mkarimu wa watu. Mtume yeye siku zote alikuwa ni ajwadu nnas, mkarimu wa watu. Na anasema mwenyewe katika hadithi ya Bibi Aisha hii, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, ukarimu wake Mtume ulikuwa ukizidia sana katika Ramadhani. Mtume alikuwa akitoa mpaka habakishi tena. Hina yalqahu Jibril, wakati akikutana na Jibril akimsomesha Qur'an. Huu ndio mwezi wa kutajwa sana Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani, lianna alqur'ana anzalahu Allahu fi hadha ash-shahr al-mubarak, ameiteremsha Mwenyezi Mungu Qur'ani katika mwezi huu uliobarikiwa. Fashahidu ala dhalika qawluhu subhanahu shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa taarifa ya kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, anzalahu Allahu hadha alkitab min lawhin mahfudh ila baiti al-izza, aliteremsha Mwenyezi Mungu Qur'ani kuitoa katika lawhin mahfudh mpaka mahala katika mbingu ya dunia, mbingu ya kwanza panapoitwa Baitul Izza, nyumba ya utukufu. Hapo ilihifadhiwa Qur'ani kama unavyoiona jumlatan wahida, katika muundo huu unaoona mkusanyo mmoja uliteremka pale. Baada pale bada alquran yatanazzal ala rasulillah Mufassala ala hasbi alwaqa'i, ala hasbi alwaqa'i. Ikawa Qur'ani yamteremkia mtume, yamshukia kidogo kidogo kwa minasaba ya matukio yanayomtokea Mtume Muhammad. Likitokea tukio fulani zateremka aya kwa tukio lile, kukiwa kuna maamrisho fulani zateremka aya kwa maamrisho yale au makatazo yale. Hivyo ndivyo ambavyo Qur'ani tumeipokea kutoka mbinguni mpaka wingu wa kwanza Baitul Izza mpaka kumfikia Mtume Muhammad. Na leo twaisoma tukiwa tuna fahari kubwa kwamba iliteremka mwezi wa Ramadhani, na kila katika riwaya nyingi sana iliteremka katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo utangulizi niliotoa hapa ni kuandaeni kusikiliza Qur'ani katika sura ya moja kwa moja. Ikhtarna surata An-Nisa, tumechagua sura ya kina mama, inaitwa Suratu Nisa, sura ya kina mama. Katika ayatu kathiran atat fi hadha alkitab almajid, aya nyingi ambazo zimekuja katika kitabu kitukufu mutaalliqa bishar'i, zinazohusika na sheria, nyingi zimekuja katika sura hii, Suratu Nisa, na vile vile Suratu Tahrim ambayo ikizungumzia masala ya kina mama, na Suratu Talaqa ambayo ikizungumzia masala ya talaka. Kwa hiyo tumeichukua sura hii na kuichagua kwamba tuanze nayo katika Ramadhani hii. Lengo na madhumuni ni kutaka tuyaishi maisha yetu ya kawaida. Ndani ya sura hii Allah amezungumzia mambo ya kina mama, amezungumzia mayatima, amezungumzia kupunguza swala, amezungumzia mirathi, amezungumzia aya za kufanya ibada wakati wa vita, amezungumzia matukio mazito mengi. Tukaona sura hii tukianza nayo mpaka Ramadhani ikiisha, tutakuwa tumepata faida iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa tuingie wote kwa pamoja katika tafsiri ya aya ya kwanza kabisa katika surati An-Nisa. Nayo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya hii ni ya kwanza katika suratu Nisa, aya ambayo imechukua nidaa, wito. Mwenyezi Mungu anawaita wanadamu, watu wote. Aya hii kuna uumbaji ambao Mwenyezi Mungu ameubainisha hapa wa baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Aya hii inazungumzia masala mazima ya sisi kumcha Mwenyezi Mungu, lakini aya hii pia inazungumzia udugu. Ndani ya aya hii yako mambo kadhaa. Aya hii moja nitatafsiri neno kwa neno, alafu nitaitafsiri kitukio, kisha nitaitafsiri kihukmu. Nitakwenda katika hali tatu. Nimeisoma na kila mmoja ameisikia, sambamba na kusomwa na msomaji wetu wa Qur'ani, Allah muhifadhi, katusomea uzuri, lakini nami nitaitafsiri ili kila mmoja ielewe tafsiri, kisha tutakwenda kwa hukumu zilizomo ndani ya aya hii. Kitabu nitakachokitumia ni Aljamiu li Ahkami al-Qur'ani, mkusanyo wa hukumu za Qur'ani alichokiandaa Asayid al-Imam Al-Qurtubi. Yeye ametoa ndani ya kila aya hukumu inayopasa kufuatwa na waumini wa dini hii ya Uislamu. Neno kwa neno, Allah ameanza biharfi nida, ya ni harfu nida, Ni harfu ya kuita, na mara nyingi hutumika kwa hali mbili: ima unamuita mtu kumtahadharisha, ama kumraghabisha, kumpa jambo lokuwa zuri aliwahi, kumfanyia targhib. Allah aliposema enyi watu, ya ayuha nnasu, enyi watu, aya hii imeanza na wanaolinganiwa ni watu, pakapatikana ikhtilafu ndogo kati ya wanazuoni, imeteremka wapi aya hii? Wengi wakasema aya hii imeteremka Madina, au sura hii yote kwa ujumla imeteremka Madina, na wachache wakasema imeteremka Makkah al-Mukarrama. Kwa nini tofauti hii? Imekuwa ni shai'i, amrun shai'i, ni jambo ambalo limeenea kwamba kullu ayatin budiat binnida walmunaduna humu nnas, kila aya ambazo zimeanzishwa kwa kuitwa watu, sio wale walioamini, enyi watu. Aya zote hizi ni makia, yani zimeshuka Maka, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa akiwaita watu wasiokuwa na imani, ghairu mausufina bil iman, walikuwa hawajaamini bado. Na aya zote ambazo zimeanza ya ayyuhalladhina amanu, aya hizo zimeteremka katika mji wa Madina, kwa sababu watu wa Madina walikuwa tayari wamekwisha kuamini. Nadhani nimeeleka uzuri. Lakini aya hii ama sura hii pamoja na kuanzwa na enyi watu, lakini wanazuoni wengi wanasema aya hii imeteremka Madina. Anasema An-Naqash, mmoja kati ya wapokezi waliosema maneno mengi katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema nazalat inda hijrati nabii sallallahu alaihi wasallam min Makka ila al-Madina. Aya hii imeteremka wakati wa kuhama mtume kutokea Makka kwenda Madina. Na baadhi ya watu wamesema inna qawlahu ta'ala ya ayuha nnas, kauli ya Mwenyezi Mungu pale aliposema enyi watu, haithu waqa inma huwa makiyu, kiasi kwamba inaonekana aya hii imeshuka Makka. Haijalishi kwamba kusema hivyo ndio itakuwa imeteremka katika mji wa Makka, bali aya hii imeteremka Madina. Na kauli sahihi katika kauli mbili hizi, kwa sababu lengo ni nyie kufahamu tu, mkija mkiona aya hii ama sura hii mfahamu ni sura ya Madina, hata kama mmezoea kuona ya ayuhannasu ni aya ambazo zimeteremkia katika mji mtukufu wa Makka. Fa inna fi sahihi al-Bukhari ana Aisha, katika kitabu cha hadithi cha Imamu Bukhari, hadithi ambayo anaipokea Aisha mke wa Mtume, annaha qalat, yeye amesema, ma nazalat sura an-nisa illa wa ana inda rasulillah, haikuteremka aya yoyote katika surati Nisa ila mimi nilikuwa katika nyumba ya Mtume Muhammad. Na nyewe mwafahamu kwamba huyu binti huyu aliolewa Makka akiwa na umri wa miaka mdogo sana, alikuwa na umri wa miaka 9, na kila kauli nyingine wakasema ni 7. Na baada ya Mtume kumuoa mke huyu Aisha hakujenga naye, yani mabana maaha au mabana biha, hakujenga naye kwa maana hakumuingilia. Mtume alimwacha. Alhamdulillah rabbil alamin. Mtume alimwacha katika mji wa Maka, Mtume akahama Madina bila kuwa na mke wake huyu. Baada ya kuwekwa Madina Mtume kwa muda wa miaka takriban 2, binti huyu ndio akapelekwa kwa Mtume na akajenga naye, kwa maana akamuingilia katika mji wa Madina. Na kwa sura hii yeye mwenyewe anasema Bibi Aisha, aya zote za surati Nisa ziliteremka yeye akiwa Madina.
Ina maana anathibitisha kwamba sura hii ni madaniyatun, imeteremka katika mji wa Madina. Kwa hiyo hilo tuliishie hapo, yaliyobakia ni ya wanazuoni. Ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, muogopeni mlezi wenu. Rabbakum, mlezi wenu. Rabbun min rabba yurabbi tarbiya. Allah subhanahu wa ta'ala ameitwa Rabbu kwa sababu ndiyo yurabbi jamia almakhluqati, ndiye anaelea viumbe wote. Laisa hunaka makhluqun illa wallahu huwa rabbuhu, Mwenyezi Mungu ndiye anemlea. Ndiyo maana kitauhid tuna tauhidu rububiyya, tauhidi ya ulezi, kwamba sisi ni walelewa wa Allah jalla waala. Pale nyumbani wewe waweza ukaitwa rabbun, waweza ukaitwa rabbun, lakini hadha rabbu ni rabbun maanawi, ya kimaana kwamba na wewe pia walea, kwa sababu wale wengine wanataraji utafute uwaletee, wewe ni rabbu. Lakini hadha arab, ulezi huu mahadudun, una kiwango kidogo sana. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa na wewe uitwe rabb. Ndio maana ukasikia kuna watu wanaitwa rabbul mali, kwamba huyo ndio mwenye mali, rabbul mali. Wengine wakenda mbali wanajiita arbabun. Sasa arbabu, na arbabu ni miungu mingi, arbabun miungu mingi, rabbun, rabbani, arbabun miungu mingi. Sijui nimeleka uzuri eh? Sasa watu wanajiita arbabun. Arbabu huyu kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya umiliki. Lakini rabbun huwa Allahu wahda, ndiye anayetulea wote. Wewe unaelea pale nyumbani, nawe ni mlelewa. Allah akiamua asitishe ulezi wake kwako, wewe huishi. Kwa hiyo siku zote nahnu marbubuna, sisi ni walelewa, kwa namna kila mmoja Allah anavyomjalia anamleaje. Utaona juhudi zako kama ndo zinakusaidia, lakini la wakala, hapana hivyo. Alladhi khalaqakum, sasa rabbukum, mlezi wenu ambaye khalaqakum, amekuumbeni, amekuumbeni. Kwa wale wanaoisoma lugha ya Kiarabu, khalaqa, aliyeumba hapa ni huwa, naye ni Allah, ni fi'lu madhi, yeye ndiye aliyeumba. Walioumbwa ni ile kum, ndio mafuulu wenyewe, mabniyu ala dhammi fi mahali nasbi maf'ulun bihi. Khalaqakum, aliyekuumbeni nyie, walmimu alamatul jam'i, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni min nafsin wahida, kunako nafsi moja. Sote tumetokana na nafsi hii moja, na hikma yake ni kubwa mno Mwenyezi Mungu kutuumba kunako nafsi moja. Nafsi moja hii Mwenyezi Mungu ameisema mbele ya aya, kama nilivyosema, naenda kwanza alafu ndo nitarudi. Min nafsin wahida, ambayo nafsi hii moja ni baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Yeye ndiye aliyeumbwa pekee kwa kutumia material ya udongo, na ameumbwa akawekwa peponi kwa muda mrefu, likiwa ni haikal shakli, ni jumbile tu limewekwa. Malaika walikuwa wakilipita wakiliona, likiwastaajabisha, likiwahofisha kwamba huyu atakuwa nani, huyu mafikio yake ni wapi, atakwenda wapi, ataishi wapi? Hali ilikuwa hivyo kwa muda mrefu, mpaka ilikuwa wakati ule Iblisi, kama mnavyofahamu, Iblisi aliumbwa siku nyingi. Waljanna khalaqnahu min qablu min nari samum, majini haya tuliyaumba kabla ya mwanadamu kwa moto wakao sana.
Waliumbwa siku nyingi, akawa kaingiwa na ghera. Ibilisi hupita pale peponi akiliona analipiga piga kama vile kwamba ili lisitokee tena kuwa jitu, ama lisiwe katika sura yoyote ya kuja kutushinda sisi majini. Likimpa tabu sana, lilikaa kwa muda mrefu. Kwanza inatufundisha kwamba mwanadamu sio hili jimbile, mwanadamu ile roho. Kwa hiyo faida yako wewe mwanadamu ulionayo na ya kufahari sana na kufika mahala umshukuru Allah jalla waala ni pale annafakha fika min ruhihi, kukupulizia kutokea kwake pumzi yake, roho yake Allah jalla waala. Huo ndo mtaji mkubwa na rasilimali ya kila mmoja wetu. Ukienda basi ujue roho ndiyo inakufanyisha ufanye harakati zote za kulala, za kuamka, za kwenda hapa na pale. Na hata pale ukisikia kwamba huyu sasa amekufa, Allah subhanahu wa ta'ala qabada ruha abdihi, ameichukua roho ya mja wake, kaichukua kaipeleka kwake. Nafsi sio roho. Nafsi ni ananiyatu insaniya, ni ile umimi wa kibinadamu. Ni mimi Mohamed Mbega, wewe Uthman, wewe Hussein, ule umimi ndio nafsi. Nafsi ndio inaumia kwa lolote lile. Roho haina maumivu. Roho haifikii mahala ikasema kwamba yamfanyia mtu hasadi ama yamfanyia mtu nini, hakuna. Nafsi ndio inayosumbua. Allah ndio maana akaiapia wa nafsin wa ma sawaha, na apa na nafsi na yule aliyeiweka sawa nafsi. Umeona eh? Aliyeweka sawa nafsi ni Allah jalla waala, lakini hakuiacha hivyo. Ujue nafsi ndio yenye jukumu. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaifahamisha nafsi hiyo fujuraha, maovu yake, kwamba hili halifai, ya ayatuha nafsu, halifai hili, hili ni ovu, hili baya. Wa taqwaha, na jema lake, ucha Mungu uko hapa. Angalia leo sisi tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafsi ishafahamishwa kwamba Ramadhani ni mwezi wa fadhila, ama sivyo? Tushafahamishwa, tumeambiwa naumu swaimi ibada, usingizi tu aliyefunga ni ibada. Wa samtuhu atasbihu, na kule kunyamaza kimya ni kama akasema subhanallah. Si ndio mambo yanavyokwenda hivyo? Haya si yamefadhilishwa, haya si yamefahamishwa nafsi, lakini nafsi haikubali. Sawa, nimesikia sawa, lakini na mimi nina ya kwangu. Hiyo ndo nafsi. Nami nina shughuli zangu za nisubiri huko, nami nina mipango yangu. Hiyo ndo nafsi. Sijui nimeeleka vizuri. Mimi sikubali, hiyo ndo nafsi. Pata chimbika hapa leo, hiyo ndo nafsi. Sijui nimeeleka vizuri. Leo ni kiamu laili, sitoki hapa. Yani Mungu alivyoijalia nafsi ikitaka jema, habari ni kubwa sana sana sana, na ikitaka maasi ya shughuli shaghil. Anasema msemaji Al-Busiri katika Burda, wanafsu katifli shabba ala hubbi radaa wa in taftimuhu yanfatimu. Wanafsu katifli, nafsi bwana hii kama mtoto, kama vile vile mtoto shabba ala hubbi radaa, inakuwa ama anakuwa mtoto katika kupenda kunyonya. Hakuna mtoto ambaye hapendi kunyonya, kila mtoto anapenda kunyonya, lakini tabia ya mtoto huyu tawanywa. Bada annas yatanasalun, wakaanza watu kuzaana. Min Adami wa Hawa, wakaja watoto wake Habila wa Qabil na Iklima na Ruta, wa kike wale na wengineo, wakaendelea yatanasalun mpaka ikafika mahala fa tafawatat tabaiuhum, masharibuhum, akhlaquhum, tabaihum ndo hizo, wa alwanuhum. Ikaenda kizazi kimekwenda mpaka kwa Nabiullahi Shith, kikaenda kizazi kinabadilika badilika katika kuongezeka kwake, zikapatikana sasa tofauti lughati, namna gani wanazungumza watu wameshakuwa mbali sasa na wale wengine. Naam.
Kwa hiyo wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Kwa wale mnaoangalia tafsiri sasa, Allah anasema mcheni Mwenyezi Mungu, fi'lu amri hiyo ittaqa, wazi, ittaqa fi'lu madhi, ittaqa ya fi'lu amri ya muthanna, ittaqu fi'lu madhi, fi'lu amri ya wengi, kwamba muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu. Neno takwa tusiliseme katika kulitafsiri kwa sababu na lenyewe ni mada, tutosheke kwamba mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu gani? Mwenyezi Mungu yupi? Alladhi, yule ambaye tasaaluna, nyinyi mwaombana, al-arhama bihi, kwa huyo Mwenyezi Mungu, al-arhama, mwaombana udugu. Watu wanaombana udugu kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lazima wamuogope. Tunaombanaje udugu? Neno hili litakuwa na tafsiri yake njema kabisa nzuri, la arham, udugu. Ndugu zangu, udugu ambao Allah paka amesema muogope ambaye yeye kwake mnaombana udugu, ni kwa sababu ya umuhimu halipo. Sasa hawa wakajaribu kufafanua hapa, wakasema wanazuoni ndani ya aya hii Mwenyezi Mungu amewaonyesha wanadamu uzito wa udugu, mpaka amefika mahala ameweza kuwapia udugu. Na vile vile wakasema sio ajabu Mwenyezi Mungu ameapa na viumbe vingi, kama nyewe mnavyojua Allah ameapa na wanyama, wala adiyati dhabha, ameapa na wanyama hao ambao ni farasi wenye kushambulia. Sijui nimeeleka vizuri. Inna Allaha kana alaikum raqiba, hata Mwenyezi Mungu kwa kwenu nyie wanadamu raqiba ni hafidh, ni muhifadhi wa waja wake. Allah ndio raqib, ndiyo mwenye kuwahifadhi. Raqib ni kuhifadhi, hafidh, Allah ndiyo mwenye kuwahifadhi waja wake. Kwa hiyo kila anayeishi kwa namna ya maisha yake, basi hafidhuhu huwa Allah, anayemchunga na kumhifadhi ni Mwenyezi Mungu aliye peke yake. Katika tafsiri hii niliyoeleza sasa, naomba tuchukue hukumu ziko sita. Wajiba, kuunga udugu ni jambo la wajibu, sio khiari. Kama wewe unaishi baadhi ya ndugu zako hakuna uelewano, basi upo katika waid, makemeo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Mtume anasema la yadkhulul janna qati'ar rahmi, haingii peponi mkata udugu. Kwa hiyo udugu ni wajiba, ni jambo la wajibu, wala hana khiari mtu kusema nitafanya ninavyotaka. Wajibu huu imefikia hadi imesihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia mtoto wake Asma. Mnafahamu Asma pia ni katika ni mtu, sio mtoto wake. Asma ni mtoto wa Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hiyo Mtume alimwambia Asma, alimwambia nini pale alipomuuliza? Yani Asma alikwenda kumuuliza Mtume, aasilu ummi, je, naweza kumuunga udugu mama yangu? Mtume akamwambia naam, ndio, swili ummuki, swili ummaki, muunge mama yako, muunge udugu mama yako. Fa amaraha bisulatiha, akamwamrisha muunge mama yake udugu. Wa hiya kafira, hali ya kuwa ile mama alikuwa si Muislamu, ni kafiri. Lakini bado kwa umuhimu wa udugu, Mtume akamwambia Asma binti Abi Bakar aende akaunge udugu kwa mama yake aliye kafiri. Udugu sio jambo dogo. Kuna mwingine hapa nduguye yeye anaswali, basi nduguye bado Allah hajamuwafikisha kuingia msikitini, tayari yule ni kafir.
Si mtu yule kabisa kwenda kumtembelea. Sasa wewe ukishakuwa umemnyanyapaa, kwanza utamtenga zaidi. Kule kumkurubia ni kuzidi kumsogelea na kumpa mapenzi ya kusikiliza kile ambacho wewe waweza kumsaidia, na baada ya muda atakuja aje afanye ibada wakati mwingine kuliko wewe. Tumeshaona watu ambao hawakuwa wafanya ibada, lakini leo hatuwawezi ndani ya ibada, wengi tu. Kwa hiyo usije ukamkatia mtu tamaa wakati anaishi, na wewe ukajiwekea matumaini wakati unaishi. Sijui nimeeleka vizuri? Usimkatie tamaa ambaye mwenzako anaishi, na wala wewe usijipe matumaini wakati haujafa bado unaishi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.